Naitwa Moremi Marwa, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Katika mwaka huu wa 2025 kwenye hii forum ya wenyeviti wa bodi pamoja na CEOs wa taasisi za umma, tupo katika mabanda haya ya maonyesho kama TTCL ili kuwaonyesha wananchi wetu wa Tanzania kwa kupitia viongozi ambao wako hapa ni jinsi gani Shirika la Mawasiliano Tanzania linajikita katika kupeleka mawasiliano katika maeneo mbalimbali nchini kwetu. Na kama ambavyo tunaonyesha katika mabanda yetu haya, sisi kama TTCL tuna mkongo wa taifa na ndio taasisi pekee yenye umiliki wa mkongo wa taifa ambao serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa, na nia ni kuwafikishia wananchi kote nchini kwetu mawasiliano ambayo yana kasi kubwa zaidi. Na hii inaendana na mwelekeo wa serikali ambapo mwaka jana Mheshimiwa Rais alizindua mkakati wa kidijitali au digital strategy ambayo inaipeleka nchi katika uchumi wa kidijitali. Lakini vile vile katika dira ya mwaka 2050, moja kati ya maeneo ambayo yamepewa msisitizo na msukumo ni maeneo ya uchumi wa kidijitali. Na sisi tukiwa kama shirika la mawasiliano tuko katikati ya kuwezesha uchumi wa kidijitali. Tunawezesha kwa jinsi gani? Kama nilivyosema, mkongo wa taifa, lakini vile vile tuna kituo cha kuhifadhia data ambacho kinaitwa data center. Lakini vile vile serikali inawekeza sana katika kuhakikisha kwamba wananchi katika maeneo yote Tanzania wanapata huduma za mawasiliano, na kwa hivyo kupitia Shirika la Mawasiliano Tanzania serikali inawekeza katika kujenga minara, kuyapeleka katika maeneo yale ambayo sasa hivi minara haifiki au watoa huduma wengine wanashindwa kupeleka huduma hizo kwa sababu wanaona kibiashara kwao haiwalipi. Kwa hiyo serikali inawekeza kwa kupitia shirika lake, na kwa hivyo katika mwaka huu wa 24 25 na 25 26 serikali inawekeza katika minara karibu 1400. Tumeanza na minara 626, lakini mwakani kuna zaidi ya minara 850 ambayo itajengwa vile vile kwa nia ya kufikisha mawasiliano katika maeneo ya vijijini ambayo sasa hivi hayapati huduma za mawasiliano. Na sisi kwa kuwa tuna mkongo ambao unapeleka huduma hizi za mawasiliano kwa kasi, basi minara hii yote tunaiunga pamoja na mkongo wa taifa ili kuhakikisha hata wananchi walioko vijijini waweze kupata mawasiliano ambayo yana kasi zaidi. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba ni shirika ambalo ni la kimkakati, linafanya shughuli zake kibiashara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inauendea uchumi wa kidijitali ikiwa na shirika ambalo lina uwezo wa kufanya shughuli hizo. Na ndio tuko hapa kuonyesha wa viongozi hao walioko hapa na Watanzania kwa ujumla ni jinsi gani serikali kupitia shirika lake linafanikisha mkakati pamoja na shughuli hizo. Nilivyosema kuna minara hiyo ambayo inajengwa. Kwa sasa hivi kuna miezi kama 6 imepita tangu tuanze kujenga minara hii na tayari minara zaidi ya 100 imeshajengwa, na mpango ni kwamba kufikia hadi mwezi Juni mwakani minara 626 yote iwe imejengwa, na tukimaliza hapo tunaenda kwenye minara mingine ambayo ni 850 ambayo itajengwa kwa mwaka wa 26 27. Kuhusiana na anachokifanya ofisi ya msajili wa hazina na ile dashboard ambayo imetengenezwa, kimsingi ile dashboard ili yeyote yule aweze kuiona lazima apate mawasiliano kwa sababu inafikiwa kwa njia ya kidijitali na kwa njia ya mawasiliano. Kwa hiyo hapo ndio bado tunabaki kwamba sisi kama shirika la mawasiliano nchini na ambalo tunamiliki hizi assets ambazo ni za kimsingi sana katika mawasiliano hayo, hata katika juhudi ambazo zinafanywa sio tu na ofisi ya Treasury Registrar, lakini kwa nchi kwa ujumla, ambapo inawekeza katika haya maeneo ya kuwafikia wananchi kwa njia za kidijitali, ikiwa ni pamoja na hii dashboard, itategemea sana mawasiliano ya kasi ili kusudi viongozi pamoja na watumishi na wale wote ambao wamelengwa kufikiwa na dashboard hiyo ambayo imezinduliwa leo na makamu wa rais inaweza kuwafikia wananchi kwa njia ambayo ni nzuri zaidi na kwa wakati unaotakiwa.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel.
kuonja ladha mpya ya maisha.